Gideon Moi is asking President Uhuru Kenyatta not to relent in his war against corruption. Moi says corruption is denying Kenyans services and opportunities to better their lives and should be dealt with. The Baringo senator spoke while presiding over a fundraising at St. Philip's ACK Church in Sotik. He was accompanied by Tiaty Member of Parliament William Kamket and KANU Secretary General Nick Salat.
Hatuna any problem na vyama vingine. Sisi tunajipanga kama chama cha KANU. And we do not need anybody else, because what we are seeking at the end of the day is to go back to the voter themselves and who will be the decision maker.
Mwenye anapinga vita dhidi ya ufisadi, basi yeye ndio ako na maneno na hatua itachukuliwa kwake na ni shauri yake.
Viongozi ambao wamenena hapa wamesema mambo ya ufisadi. Sisi kama viongozi tunaunga mkono rais na serikali kwa ile vita ambayo wanafanya kumaliza ufisadi, na hiyo ni lazima kwa sisi Wakenya wote tuunge serikali kwamba wamalize hiyo ufisadi na tusaidie rais kumaliza ile agendas ambayo ametolea sisi, the four agendas ambayo itabadilisha maisha ya watu wetu.